Warriors Gang wanakuletea Kivuli.
Ndugu wangu, nahisi unaona jinsi tunavyoteseka.
Sawa, ile yote ni mpango wa Mungu.
Saa mimi nataka nitoke kidogo, kuna sehemu naelekea.
Sawa bro.
Lero ngamaindile tukalo kwitse juu tujue katra.
Eh, sawa, mi nitachochea.
Achochee yale yaive vizuri, ikiwezekana una nani na mbaazi hivi tunakuja tunakula jioni.
Sawa bro, nimekuelewa.
Hamna shida mdogo wangu, sijali, hela tutapata,
Sawa, mi naamini hivyo.
bado muda kidogo, tunaamini.
Haya, sawa.
Napambana sana kaka hapa,
Haya, sawa.
na shida dogo.
Haya.
Kuwa na amani, fly fly. Haya maisha mbona kawaida mdogo wangu, mimi sasa hivi turizike.
Sawa, mi bro nimelizika, usijali kaka.
Poa ukakwitse gete nena ku.
Haya, sawa.
Nani?
Bwana Pacha hapa.
Ingia mwanangu, uko wazi wewe. Ah, Pacha.
Vipi hapo?
Ah, fresh, karibu.
Asante sana rafiki yangu.
Niambie, karibu.
Karibu.
Sawa. Salamu alaykum.
Salamu heri.
Heri kabisa, niaje.
Safi.
Niambie. Karibu.
Mazungumzo naye kidogo.
Okay, karibu keti.
Kaka, mimi nimekuja kama nilivyokuambia na mazungumzo na wewe kidogo.
Karibu kaka. Sawa.
Na mazungumzo yenyewe nimekuja kwako ili unipe ushauri kuhusu lile swala la Malikia.
Swala la Malikia tena kaka? Sasa ushalimaliza wewe?
Kaka, bado hajaisha. Nishakumfuata Nova karibia mara nne mara tano ili anipe ushauri, kwa sababu yule pia ni rafiki yangu wa karibu sana, na yeye mwenyewe unaelewa rafiki yangu.
Naelewa. Naelewa vizuri. Ndio maana siku nyingi tunaonana.
Lakini kila siku nikienda kwake ananifokea mara hivi mara, yani sielewi yani.
Lakini sasa kuna uzito gani wa kumtoa mdogo wako kafara, rafiki yangu?
Kwa hiyo unaungana na Nova rafiki yangu.
Hivyo hivi cha kufanya wewe, tokana wewe ndio ulionishauri kuingia katika kichama. Ndio umenishauri kuingia katika kichama. Na mimi nikakubali. Hata mimi nakumbuka nilikuwa sana mgumu sana kumtoa mamangu, nakumbuka alikuwa wa kwanza. Nilikuwa mgumu sana kumtoa mamangu kafara. Lakini ukanishauri, ukanishawishi, nikamtoa mamangu kafara japokuwa nampenda sana mwanangu. Sawa. Nilikuwa napenda sana mama.
Aha, baba mchungaji.
Naam, naam.
Vipi mchungaji?
Salama, habari ya uzima?
Safi.
Unaendeleaje?
Salama tu mchungaji.
Ete, unaelekea wapi?
Kuna sehemu naenda kidogo, si unajua mishemishe za maisha.
Ah, unajua nikwambie kitu kimoja. Maisha anayepanga ni Mungu. Kama maisha anayepanga ni Mungu, ni kitu kikubwa ninachokushauri. Penda kumwabudu Mungu, hizo fedha, mali na dhahabu.
Sijui mwenyewe. Maana mimi toka asubuhi niko hapa mwenyewe.
Oya. Tayari ushavuruga rafiki yangu kila kitu.
Sio kuruka, nisikilize basi. Mimi sikuwa na mtu na udogo wangu hajarudi shule, sijajua kama ametoka asubuhi, sijamuona.
Fanya mpango kwanza umuite basi kama yeye.
Esther! Esther! Esther mdogo wangu. Njoo mara moja Esther. Mimi mdogo wangu. Uko hapa.
Na mimi ninachokushauri kitu kimoja katika kitabu cha Isaya 1 mstari wa 18 nao umesema.
Yaani mchungaji, samani tuachane na Isaya. Mimi toka nazaliwa hadi hivi mnaniona minguo, wenzangu mnavaa suti. Kwani mimi sifanyi kazi?
Yaani mchungaji, kila siku habari zako za Mungu Mungu, mimi sitaki. Mimi naambia habari za suti na kupata pesa. Achana na mimi kabisa mchungaji.
Kijana, unajua maisha anayetoa ni Mungu na anayepanga ni Mungu. Pasipo Mungu huwezi kufanikiwa.
Achana na mimi na Mungu wako.
Ah, sikujua kama uko ndani hapa. Unarudi saa ngapi? Oh, okay. Basi kaendelea na mambo yako, kisha nakuita. Oya.
Oya rafiki yangu, nini umefanya sasa?
Hamna, sikujua kama yuko hapa mwanangu.
Oya, hii ni secret issue mjomba.
Sawa, lakini kumbuka sitegemea kama yuko hapa.
Oya, ushazingua kila kitu rafiki yangu. Unajua vitu mambo ya siri bado tena kidogo na.
Sawa, hivi unawezaje kufanya kitu nikijua nimemtoa mamako kafara alafu nikaongea mbele ya mdogo wangu akiwepo nikijuaje? Yaani siwezi nikajua kama yuko hapa.
Kwa tunafanyaje hasa mpaka hapo?
Sikiliza pia. Hapa cha kufanya tutoke. Tusindikize mpaka hapo mwanangu. Alafu mimi tutaongea, tutafute sehemu special tukae mimi naye tuongee.
Rafiki yangu, mimi nakuamini sana wewe.
Lakini ndio hivyo hivyo sasa, sina cha kufanya kutokana mwenyewe amekuja bila kujua.
Hapo wenyewe ushanivuruga basi, poa basi twende basi.
Sijajua kama yuko hapa. Mimi tutoke mwanangu.
Rafiki yangu, ushanifelisha mpaka hapo yani.
Hamna mwanangu. Mimi nikifanyaje sasa? Nakumbuka mdogo wangu sijua kama yuko hapa.
Wewe mwanangu, kwa nini wewe? Kwa nini unakuwa bumbumbu yani rafiki yangu?
Usinilaumu sana lakini kumbuka.
Shida nini brother? I see. Shida nini? Ha? Wa brother. Shida nini? Unadondoka dondoka tu hapa brother. Shida nini wewe?
Umepata nini?
Mimi nikuulize wewe, sio niulize mimi bro. Nimekukuta umeanguka hapa. Sijui shida nini? Ah. I see. Ulikuwa unaelekea wapi kwani? Ulikuwa unaelekea huko?
Kivuli.
Erasto. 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 Atakuwa kaenda wapi dogo? Kwa sio kawaida. Mlango wote hajafunga, tusije tukaibia mikeka. Nani?
Neema hapa.
Jambo.
Sijambo, shikamoo.
Aba kwema.
Kwema, si hapa.
Safi.
Nimekuja kumuulizia Erasto, maana jana nilimpa daftari zangu.
Ah, nimempa madaftari shule.
Ndiyo.
Erasto hata mimi nimeshangaa kidogo, nimerudi hapa nimemkuta hayupo.
Sasa sijui atakuwa ameenda wapi Erasto.
Sasa mimi kwa haraka siwezi kujua. Mimi nilikuwa naomba uje baadaye.
Ah, sawa, kwa heri.
Haya. Huyu dogo atakuwa ameenda wapi sasa? Nipa changamoto kidogo.
Hapa ndo skani rafiki yangu.
Hapa ndo nyumbani si.
Hapo mbele.
Nashukuru.
Unajua.
Twende, haina shida. Poa poa. Asante bwana, nashukuru.
Ehe, simama hapo hapo. Afadhali tumekuona.
Sasa bwana Pacha, mimi nashukuru nimefika nyumbani, nashukuru kupafahamu. Naona mimi bora niishie hapa, ila nitakuja kukuchekicheki siku nyingine.
Mimi naona tungefika ndani zaidi.
Ah, hiyo hamna shida.
Nashukuru sana kwanza rafiki yangu.
Au si? Sasa mimi ningependa kujua hata kidogo ilikuwaje mpaka nakuta pale.
Pale bwana ilikuwa hivi. Ngoja kidogo. Oh, bwana Nova. Eh? Hapa nimechoka sana kidogo, naona kama najisikia vibaya. Ngoja nipumzike, baadaye nitakuja kuonana na wewe. Basi poa, ngoja nakuja sasa hivi hapo. Poa. Sasa bwana, mimi nadhani hata hapa mimi siwezi kukaa. So umesikia simu hii?
Nimesikia hiyo.
Poa basi, siku nyingine tukionana mimi na wewe nitakuhadithia mwanzo mwisho.
Ah, basi poa, hamna shida.
Poa.
Poa, mimi naona nikuache.
Au sio? Uhakika hapo.
Poa poa.
Karibu.
Tulitaka tukutafute kesho shule lakini tumeamua tukufuate leo.
Maana wewe umetuibia peni yetu.
Yaani tunakukomesha muda huu.
Question kote ndio mimi mwizi.
Ndio.
Yaani niwe mwizi.
Kwani unaonaje? Kwani wewe kufa kuwa uwe mwizi?
Ndio, mimi sio mwizi.
Yaani wewe unajifanya sio mwizi. Sasa hivi tunakukomesha. Tumkomesheni huyu.
Tulikwambia utupe peni yetu, ukaiba peni yetu afu unajishoa. Hautaki.
Neema, Neema, Neema.
Neema, Neema.